One touch, one touch, one touch, one touch.
Mimi nachikaga tu. Wananiita mwalimu, oya mi ndo mwalimu ye, najulikana mwalimu.
Se. Vipi bosi wetu, unarudi saa hizi? Saa hizi ndo unaingia. Vipi? Kuna chochote ulichotuletea huku kutoka ulipo kutoka kutembea?
Hapana.
Hapana. Sasa kwa nini umechelewa hadi saa hizi? Ulikuwa unacheza? Unajua saa hizi saa ngapi?
Hapana.
Saa hizi saa 4 usiku. Kuna mchezo hadi wa saa 4 usiku?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo nini kilichokufanya mpaka uwe uko nje mpaka saa hizi? Watu wanahangaika, wanakutafuta, mama yako ana hofu huko ndani. Shida nini?
Hamna shida.
Hamna shida. Kwa hiyo umeamua. Kwa hiyo unajiamulia tu saa hizi muda wa kutoka, muda wa kuingia, ushaona usiku, madrasa umeenda?
Hapana.
Sasa hujaenda hadi madrasa. Umetoka shule, kitu gani cha maana umekifanya? Zaidi ya tu kwenda kucheza mpaka saa hizi usiku, unawapa hofu watu. Una matatizo gani?
Sina tatizo.
Una tatizo? Sasa kipi ambacho kimekufanya hadi saa hizi uwe nje? Mimi ndo nilikuwa nakuja kutafuta huko nje. Bahati nzuri ndo umegonga geti unaingia. Sasa nashangaa kitu gani ambacho kinakufanya mpaka saa hizi uwe nje.
Hamna chochote.
Najifunza kuchekesha mapema.
Yaani leo bado kidogo tu nipigwe da. Ila nimeenda kwa mama pale, nimeomba msamaha, kanikubalia kidogo, hata nafsi yangu na amani da. Ila leo yaani nilikuwa napiga.
Kumbe unajua eh?
Ah,
Nimepiga bakora.
Eneo urudii.
ah, sirudii tena.
Usirudie na shauri.
Ila pole mwanangu.
Da.
Unaenda kucheza mpaka saa 4. Ah, sio kweli bwana.
Ah, ah,
Hapo ulipo umekula?
maana nakwambia sijala hapa.
Ungekuwa chakula. Ungeenda hata kwa majirani. Hiyo kwa mtenda ungeenda na
Sasa kwa majirani usiku huu. Ah,
kwani ulikuwa ungeenda kwa majirani, ungeenda kuomba.
basi. Ah, basi mwanangu.
Lakini da pole mwanangu. Yalomkuta ndio maana mpaka sasa hivi sio nyumbani ile ya kuwa. Nakumbuka siku ile nilinyimwa chakula eh?
Ah, yaani sasa hivi usiku ndo naingia nyumbani hapa. Nimekutana na kaka hapo kwenye geti hapo. Sijui ndani mama ananiulizia, sijui nasikia mara na habari za mama ananitafuta hivi, ana hofu.
Sijui ila alikuwa anakuuliza kweli, ila sio sana.
Alikuwa anakuulizia, alikuwa na hofu kwa jinsi ulivyokuwa unamwangalia. Sidhani unaweza ukaadhibiwa, sijui.
Nimechelewa hapa nilikuwa nimeenda, nilikuwa uwanjani.
Kwani ulikuwa wapi?
Sasa kuna tulienda sehemu kupata mpira. Sasa ndo tukachelewa mpaka sasa hivi hapo hapa chuoni sijaenda hapa da nina hofu. Maana nimekutana na kaka pale, kaka kanisemesha pale. Ah, nawaza sana nitaenda kumwambia nini? Basi pole.
Ndugu yangu hapo niambie banko yako. Amechelewa mpaka saa hii saa 4. Na chuo sasa hivi sasa kasema mtu ukiwa mtoa fimbo tatu tena za nguvu.
Ah, kwani mama huwa anafanya nini ndani?
Anapika. Anapakua chakula.
Ah, sijui nitamwomba saa ngapi sasa mama.
Bahati yako umewahi, utashakula sasa.
Ah, basi. Haya.
Kaendelea shughuli zako.
Haya.
Oya, unakosa cha kufanya. Kama vipi nenda kwa mama msamaha. Maana mama kwa vile nilivyokuwa namuona, yani kama ana hofu. Sijui inawezekana ukaingia ndani ukapigwa. Hapo cha msingi nenda, yani kaifanya kama unajishusha kaombe msamaha. Sawa.
Aya, ila da. Yaani leo nimekosea sana. Yaani nimekosea sana leo. Da.
Na leo umetumia akili gani mpaka sasa hivi unarudi nyumbani?
Michezo tu.
Mpira gani?
Hapa tu bora tu nikamwombe tu msamaha kabisa.
Fanya chapu.
Haya.
Nenda.
Bwana unachosha bwana rafiki yangu. Alafu umekaa kinyonge, unatia hadi huruma. Shida nini?
Nahofia mama ataniadhibu.
Kwani unavyoona ulichofanya ni sahihi? Sio, umekosea.
Nimekosea.
Sasa kama umekosea, wewe unadhani baada ya mtu kukosea inabidi afanye nini?
Aombe msamaha.
Aombe msamaha. Ushajua kwamba kuomba msamaha ndio kila kitu yani. Sasa kwa nini unaendelea kufanya kuchelewa saa hizi hadi saa hizi hujaenda kuomba mama msamaha na unajua umeshakosea? Wewe unategemea nini hadi saa hizi?
Nilikuwa nasubiria nile nikamwombe msamaha.
Ule yaani kuna kula tena saa hizi? Wewe unajua saa hizi sisi tumeshakula muda tu. Yaani tumeshasahau kama kuna kula. Kwa hiyo wewe sijui utafanyaje yani. Na sidhani kama kuna chakula chochote ambacho kimewekewa kwa ajili yako, maana hujatoka kazini wewe kwamba kusema kuna kitu cha muhimu ambacho ufanye. Wewe umetoka zako kucheza. Sasa sijui unategemea nini yani. Leo utalala na njaa. Sawa?
Haya.
Sasa haya, muda huo unasubiri nini sasa? Tumeelekezana nini?
Nikamwombe msamaha.
Fanya haraka, nenda kamuombe.